Moja kati ya watu ambao pia umekuwa na comment sana. Ni style ambayo pia uliamua kujitafuta kwa style hii. Mimi lazima kwa siku ni comment hata 20 kwenye page tofauti tofauti.
Mimi comment ni ugonjwa wangu yani. Yaani sipo comment mikono yangu inavimba. Yaani nikiona post yote nisipo comment mikono inavimba hii. Kwa ni kitu ambacho nimezoea, watu sidhani kama yani kitu ambacho mimi nishazoea.
Muda gani ambao pia mara nyingi wewe unasema bana bana yeye, nitulie na mishe zangu.
Mimi muda mwingi niko Instagram, sikudanganya. Muda mwingi hata post saa 7 saa 6 lazima unikute pale. Hata watu wajua mimi jini ujue. Sababu unaweza kupost saa 6 7 mimi nipo, saa 8 mimi nipo.
Sijawahi kuwa na comment yako kwa ZUCHU, sijawahi kuwa na comment yako kwa Diamond Platnumz na baadhi ya mastaa kadhaa ambao pia labda pengine sijawahi kuona una comment.
ZUCHU ameniblock. Diamond ameniblock.
Kwa ambao pia umesikia Kajala ameachana na HARMONIZE, ulichukuliaje?
Alijisikia vibaya.
Labda ikitokea kwa mfano labda leo HARMONIZE anataka kudate na FEZA KESSY, tukiachana mambo ya nyimbo ambayo pia ameitoa juzi.
Yaani HARMONIZE na Feza wanapendezana kwa sababu wote wadogo wadogo. Kule kwingine HARMONIZE da. Kule kwa Kajala kule. Hata HARMONIZE amwambie mtu huyu Kajala shangazi yangu, mtu anakubali. Ila HARMONIZE akimwambia mtu FEZA KESSY shangazi yangu, watu wanakataa.
Kapu nyingine ambayo Cox ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kapu ya Diamond na ZUCHU. Wanaendana?
Hawaendani. ZUCHU na Diamond ni kama Bumuda na mkate.
Bana, kama unapitia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram, najua kuna jina maarufu sana ambalo pia litakuwa ni maarufu kwako, na huyu jamaa anaitwa Cox Dawayao. Lakini pia kwenye sura huwezi kumuona. Mmoja kati ya watu ambao pia yeye anasema kwamba amehit bila promo ya media wala skendo ya magazeti. Cox Dawayao. Inakuwaje leo kwa mara ya kwanza exclusive tunapiga story na wewe, au sio?
Kama kawa.
Poa.
Niko poa kabisa.
Wewe sio mtu ambaye pia unaonekana sana kwenye media ama kwenye mitandao ya kijamii. Tunaona pia kazi zako kwenye Instagram yako, na moja kati ya watu ambao pia umekuwa na comment sana. Yaani nikipita mimi kwa siku kwenye Instagram nisipoona comment yako sijisikii. Sijaona hizi comment zako kwenye hii A-list ya mastaa. Sijawahi kuona comment yako kwa ZUCHU, sijawahi kuona comment yako kwa Diamond Platnumz na baadhi ya mastaa kadhaa ambao pia labda pengine sijawahi kuona una comment. Kwenye, naomba kusikia kutoka kwako, star gani ambaye pia mara nyingi sana unamkomentia na kwa nini hao ambao pia nimewataja sijawahi kuona una comment kwao?
ZUCHU ameniblock. Diamond ameniblock. Huyu anatamani, yani hamna kitu ambacho natamani mimi hapa kama ni comment kwenye page ya Diamond, lakini ndo siwezi, ndo hivyo. Diamond kaniblock, ZUCHU kaniblock, ndio maana uone. Na star ambaye comment yangu huwezi kukosa kwenye page yake, HARMONIZE. Yaani kwa HARMONIZE huwezi kunikosa kwa sababu hajaniblock. Ila wale wataja wengine wote wameniblock mimi.
Kwa nini unahisi Diamond alikublock na ZUCHU amekublock? Unahisi kwa nini ulicomment vibaya kwenye page zao au?
Labda waliona sehemu comment yangu ndio ameniblock. Ila mimi kwa ZUCHU sijai comment vibaya. Labda aliona sehemu. Unajua mimi nilivyo. Mimi nikiona post yani lazima nipite. Hata kwa ZUCHU kaona huko nimekata umeme, kapita na mimi. Kwa hiyo inabidi wanizoee tu wa master, waambie wanizoee tu.
Okay. Kuna ile mtu ambaye pia labda pengine kwenye Instagram kama wewe Cox, unajua watu wengi sana wanatamani kuona comment yako mara nyingi, na kwa watu kama wanaweza kusema Cox labda na utimu fulani hivi, labda anaweza kuwa kwa HARMONIZE kwa sababu pia comment zake nyingi tunaziona kwa HARMONIZE. Kuna utimu wote ambao pia mara nyingi labda unakupelekea wewe comment sana kwa HARMONIZE?
Mimi sina utimu, ila mimi niko hivi. Na watu wengi wanajua mimi na utimu. Ah, wewe chawa wa Konde, si chawa HARMONIZE, ah, sio hivyo. Mimi ni mtu ambaye nina huruma sana. Umeelewa brother? Mimi mtu na huruma sana. Yule HARMONIZE anapambana ndugu yangu. Yaani anapambana sasa, kwa hiyo nikiona mtu ameongelea vibaya, da, mimi mpambanaji ujue. HARMONIZE anapambana sana. Kwa hiyo nikiona mtu kamuongelea vibaya HARMONIZE huwa anaumia sana. Lazima nipite naye. Huko kuna utaka kwenye comment huko huko. Kwa hiyo mara HARMONIZE kuna muda anashinda comment vibaya kwa HARMONIZE sababu yule mpambanaji anapambana. Anapigana vita ya watu wengi. Wewe hata machao wote wa mjini. Ah, machao wote nani ambaye wanamwataki? Hamna chao anamwataki Diamond kwa sasa hivi. Wote wanamwataki nani? HARMONIZE. Kidogo anapambana afu watu wana kwa ndo maana mimi sina utimu ila HARMONIZE namkubali sana HARMONIZE. Diamond nashindwa kumkubali sababu mimi ameniblock. Siwezi kuwa na utimu mtu Diamond namkubali, mimi sina utimu, mimi mfanya biashara ndugu yangu. Siwezi kuwa na timu. Wasanii wote nawapenda na wakubali. Ila HARMONIZE namkubali sana.
Unaichukuliaje labda ukiona machao ambao pia unamzungumzia HARMONIZE kwa asilimia kubwa, na wewe unavyosema kwamba HARMONIZE unamkubali kwa sababu ni mtu ambaye pia anapambana kinoma. Unaichukuliaje labda kumuona mtu kama Mwijaku alikuwa anamzungumzia HARMONIZE kwa mazuri, afu mwisho wa siku kama amemtupa fulani, na wewe unasema kwamba HARMONIZE ni mtu ambaye pia anapambana sana?
Mwijaku. Wewe Mwijaku unamuonaje? Yule jamaa generator yake yaani Mwijaku generator ambalo kidogo limeisha mafuta. Likijaa mafuta ana pointi, likisha mafuta Kwa Mwijaku mimi simshangai. Huyu Mwijaku ambaye Diamond kampeleka Katari huko. Ila leo akihojiwa kuhusu Diamond anamtukana. Yaani Mwijaku labda sasa, yani sema labda mwingine sio Mwijaku. Ila yuko sawa yule. Yaani generator ambalo linaisha mafuta na kujaa. Likisha mafuta, likijaa mafuta anaongea point. Kwa Mwijaku mimi simshangai.
Umemention baadhi ya mastaa ambao pia wamekublock. Diamond amekublock, Zuchu amekublock. Sijui kwa wao wengine labda mtu kama Wemasepetu, Kajala, mtu kama labda ise Uopa, hawa vipi na wenyewe wamekublock? Kwa sababu sometimes nakuona una comment kwa baadhi ya mastaa wengine ambao hawa vipi hao wamekublock.
Niseme ukweli, Wolper mvumilivu sana. Huwa anakata sana umeme ila ananivumilia. Wema kaniblock ila Wolper mvumilivu. Shapita sana kule. Afu nachungulia, je, imo? Nakuta dole. Nimpongeze Wolper kwa hilo. Mvumilivu. Kwa sababu comment zangu mimi ndugu yangu lazima mvumilivu. Comment zangu mimi. Yaani masaa moja ni block. Na washukuru sana. Lazima mvumilivu sana.
Umeme gani wewe unapita nao mzee wangu mpaka watu wanakuogopa hivi hao mastaa?
Comment zangu tu ni comment fulani hivi. Sikutukani, siku ila lazima ufurahi. Kama una roho ngumu lazima uniblock. Ni comment fulani hivi.
Moja kati ya comment ambayo pia mimi niliona kwenye Instagram kipindi kile Kajala na date na Harmonize ni ile comment yako ambayo pia wakati alikuwa ni Kajala kama sijakosea, kati ya Kajala au Harmonize. Alikuwa ni Kajala, yes, Kajala. Aliposti picha na ukaja kudondoka na comment yako pale kwamba kabla jamaa hajaja nini?
Kabla HARMONIZE hajaja na esa za mapenzi, leo nawahi mimi leo. HARMONIZE akaja akaniambia wewe mwanangu sio mzima, huna akili. Kwa sababu HARMONIZE tunajua HARMONIZE enzi kuna na Kajala, Kajala akiposti picha tu, HARMONIZE ndo kwanza, sio kwa anaambizana. Kwa siku mimi nikamwahi na nikamwambia Kajala hivyo. Alifurahi sana HARMONIZE, alicheka kwanza. Na akasema mimi sikumenti tena hapo. Sababu nilimwahi kabla yake.
Sawa, kwenye pages za umbea hizi mara nyingi pia nakuonaga sana una comment na unakuwaga against sana na kitu ambacho pia mimi kinanishangaza ni pale ambapo pia unavyosema kwamba we muda wote huko kwenye Instagram, yaani kwa muda kwa siku unaweza wa comment nyingi sana. Kitu gani kwenye pages za umbea ambazo pia ukienda kunasema da, hizi pages za umbea mpaka kama zinazingua sana.
Yaani
Yaani vitu ambavyo posti za vitu ambavyo vinapostiwa kwenye pages za umbea hizi. Najua utakuwa kuna vitu wewe unaviona kwenye pages za umbea ukasema hizi mbona pages za umbea zinaposti utopolo, mbona kama sielewi nini hiki.
zipo peji nyingi za umbea. Yaani kuna watu wengine wana peji za umbea ila peji za umbea pia wanaweka na utimu wao. Sawa mimi naona nadili nao sana. Na wananijua. Yaani peji za umbea zipo, ni za peji ya umbea zinakuwa zina utimu, kumkandamiza mtu, kumwangalia mtu vibaya. Kwa hiyo lazima nikate umeme pale. Nikiona tu lazima mimi yani siwezi kupita hivi hivi.
Vipi Juma Lokole amekublock?
Aliniblock peji yake ya kwanza ile. Bahati nzuri hiyo peji yake mpya hajaniblock. Naona sasa hizi amefly, yani sasa hivi naona hata ni comment. Yani sasa hivi ameshanizoea tuseme. Alikuwa hajanizoea yale. Hadi simu alinipigia Juma Lokole.
Pia.
Alinipigia simu kwa sababu nilicomment alinipigia simu. Na sio kwamba aliniblock. Alinipigia simu, alinipiga sana mikwara. Matusi kibao, mimi nikacheka tu. Akanitia block. Ila sasa hivi naona kashanizoea sasa hivi.
Okay, Juma ana utimu. Tunafahamu kwamba hilo pia Juma ana utimu kwa asilimia kubwa. Yuko WCB na anafanya kazi pale Wasafi Media. Na yeye ni moja kati ya watu ambao pia mara nyingi anamzungumzia Diamond kwa utimu ambao pia anauzungumzia. Utimu ambao pia wewe unasema uwaga unaenda kucomment kwenye pages za umbea kwa upande wa Juma Lokole, kwako ikoje hii? Unaizungumziaje?
Juma ana utimu kweli. Na ndio hicho ndio kitu ambacho mimi mara nyingi mimi nagombana naye. Juma ana utimu, bosi wake yule Diamond lazima mpambe. Ila chochote kikimtokea HARMONIZE kibaya, Juma kwake ni shangwe. Sababu juzi juzi alichukua speaker pale. Kajala na HARMONIZE wameachana. Kwa Juma ana utimu. Juma hawezi kumwongelea HARMONIZE vizuri hata siku moja. Yaani Juma ni Diamond na watu wake wa Wasafi. Kwa Juma ana utimu. Na ndio kitu ambacho mimi mara nyingi sana nagombana naye.
Anafeli labda kutokumpost labda HARMONIZE wakati mwingine kwenye page zake za umbea.
Mimi naona afeli sababu sio anatafuta ugali. Njaa ndugu yangu, njaa. Yeye anatafuta ugali. Lazima kidogo ampambe bosi ili maisha yaende.
Mara pap unaamka asubuhi unakutana na post ya HARMONIZE, I mean post ya Juma Lokole kwenye page ya Juma Lokole, I mean post ya HARMONIZE. Itakuwaje?
Nitamnunulia suti. Juma hajaivaa suti Juma. Nitamnunulia suti mpya.
Vaga mara moja moja.
Suti. Mimi nitamnunulia suti mpya, nitampelekea. Yaani sitaamini kwanza ndauza akaunti yangu mimi.
Yaani Juma Lokole akimpost HARMONIZE kwenye page yake unauza akaunti yako.
Yaani Juma Lokole akimposti HARMONIZE kwa mazuri kwenye page yake, mimi nauza akaunti. Narudi Facebook. Juma Lokole akimposti HARMONIZE kwa mazuri kwenye narudi zangu Facebook nauza akaunti. Na nitamnunulia suti mwambie. Suti
Siku ambayo pia umesikia Kajala ameachana na HARMONIZE ulichukuliaje?
alijisikia vibaya. Sababu kipindi kile nilikuwa nikionaga kwa pamoja, nilijisikia vibaya sana.
Walikuwa wanapendezana sana HARMONIZE na Kajala. Yaani nilijisikia vibaya, sema jua huwezi kujua yaliyomo ndani ndani, wote hatujui. Sababu HARMONIZE alikuwa anampenda sana Kajala na Kajala tunaona anampenda HARMONIZE. Watu wameachana, unajua kuna kitu. Nilijisikia vibaya sana.
Na juzi kati baada ya Kajala kuachana na HARMONIZE, alimposti Feza Kessy na uliona na imani, na hata juzi kati pia tumemwona Feza anajiita Feza Konde watu, lakini kabla hapo watu wanahisi kama hao watu kama wanaenda kudate fulani hivi, lakini mwisho wa siku kumbe vitu vimeenda tofauti. HARMONIZE ameandika hajala. Najua utakuwa uliona ile post ya HARMONIZE. Kwa haraka haraka, labda ikitokea kwa mfano labda leo HARMONIZE anataka kudate na Feza Kessy, tukiachana mambo ya nyimbo ambayo pia ameitoa juzi, kama mtu ambaye pia kwenye mitandao ya kijamii sana sana tu, vipi imekaje?
Yaani HARMONIZE na Feza wanapendezana kwa sababu wote wadogo wadogo. Alafu Feza mzuri ndugu yangu.
Watu wanamwataki kwamba Feza mtu mzima, watu wanamwataki kwamba HARMONIZE bwana ni mtu fulani ambaye anapenda watu wenye umri ambao umeenda.
Watu waishie maneno. Yaani unataka ufeli kwenye mambo ya mitandao usikilize watu. Feza Kessy mzuri, mwenyewe umeona. Alafu na HARMONIZE wote wadogo wadogo wanaendana. Kule kwingine HARMONIZE da. Kule kwa Kajala kule. Yaani si nisemeje. Walipendana, walipendezana, walikuwa waendani.
Walipendezana ila
Walikuwa waendani.
sasa sijakuelewa hapa Cox.
Hata HARMONIZE amwambie mtu huyu Kajala shangazi yangu, mtu anakubali. Ila HARMONIZE akimwambia mtu Feza Kessy shangazi yangu, watu wanakataa. Unajua huyu jamaa anakula. Ushanielewa nadhani hapo.
Nimekuelewa. Kwamba
Hata wewe HARMONIZE amwambie mtu huyu Kajala shangazi yangu huyu, mtu anakubali kirahisi sana. Ila HARMONIZE amwambie mtu Feza Kessy huyu shangazi yangu mamangu mdogo, watu kidogo lazima hamna bwana. Wajue anapiga. Kwa hiyo HARMONIZE na Feza Kessy wanaendana. Wote vidogo vidogo, unaona? Feza Kessy mbichi mbichi HARMONIZE, ila kule kidogo
Kapu nyingine ambayo Cox ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kapu ya Diamond na ZUCHU. Wanaendana?
hawaendani.
Kwa nini?
ZUCHU na Diamond ni kama Bumunda na mkate. Unajua Bumunda na mkate unajua? Yaani ZUCHU na Diamond ni Bumunda na mkate. Sasa basi ndio hivyo watu wanaforce mjini hapa. Hawaendani.
Na hawafai kudate.
Hawafai ndugu yangu. Wewe Diamond unajua Diamond ndugu yangu, Diamond mwenyewe yule. Asharuka milima mingi Diamond afu gari mpya kabisa ZUCHU wa juzi huyu. Anaweza ule muziki kweli? Diamond gari ya zamani. Afu ZUCHU gari mpya. Wanaendana. Sasa basi ndio hivyo kama hata Diamond ya
Lakini inasemekana kwamba ZUCHU mara nyingi anaonekana anampenda sana Diamond, lakini Diamond anaonekana hana mapenzi na ZUCHU.
wewe unaona mwenyewe anapost post nini Diamond umeona? Yaani ZUCHU anampenda Diamond. Diamond afanya nini? Anaonekana hampendi ZUCHU. Ndio hivyo wewe. Huo ndio ukweli.
Cox, sasa wewe tukuite nani sasa? Maana kwenye Instagram una comment sana, tukuite Chao au tukuite nani?
Mimi sio chawa, mimi mkata umeme. Mimi mkata umeme.
Hii mpya hii mjini.
Mimi hadi ya machao wenyewe watu kwanza machao wameniblock, mwijaku mvumilivu. Baba Levo kaniblock, sijui Chibaba yule mwingine yule kaniblock. Mimi mkata umeme sio chawa. Mimi sio chawa, sijaribu na msanii yoyote yule. Mimi sio chawa.
Kwa nini H Baba amekublock?
Chibaba, umeme. Umeme ndugu yangu. Sijui hata machawa wale wanaropoka. Nikaunga naye. Kuchungulia tayari. Amenitia block.
Baba Levo alikublock kwa sababu gani?
Kani block Hivyo hivyo umeme. Mimi si mkata umeme ndugu yangu. Mimi kuna sehemu kuna kaka mimi nakata umeme. Ila mwijaku yupo na mimi bado sambamba tu. Sometimes ananijibu ananitukana ila mimi bado ninaye tu. Hadi tumezoeana sasa hivi. Haja ni block mwijaku.
Amekuwa washikaji.
Yani tumezoeana sasa hivi.
Sawa, Cox bana, nimepiga story na wewe, nimefurahi sana kwa sababu najua bana naonaga comment zako nyingi kwenye Instagram, nikasema bana haiwezekana Cox bana, inabidi nimtafute COXDAWAYAO. Kwa nini ulijitaka COXDAWAYAO?
Jina tu watu. Hilo jina hapo. Nilipo zamani sana Facebook, mimi kwa mtunzi wa story nikwambia. Kwa watu ndo wakanipa jina hilo hapo.
Hivi tukiachana Cox na wewe, kuna mtu mwingine anakufuatafuata kwenye comment, unamuonaga ana comment kama wewe ambavyo una comment sana sana?
Naona vijana wengi wanaigaiga tu, wanajaribu hawawezi. Ile kazi nzito kwanza kuna maneno ambayo comment mimi nakwambia kweli. Hakuna mtu ambaye comment zake zinapata reply nyingi Instagram kama mimi. Hadi nashinda kujibu muda mwingine anapata reply nyingi sana. Kwa wengine wanajaribu, unajua ile comment sio comment tu maneno, kuna maneno lazima comment lazima yawavute watu.
Sasa wewe Cox unaandika saa ngapi hayo maneno na una comment kwenye page tofauti tofauti? Muda huo unaweza kuingia kwenye Instagram kwenye page ya star moja una comment. Ukiingia kwenye page ya Umbea umecomment na watu wana reply zile comment. Una comment saa ngapi?
Yaani muda wote nikaa tu mimi. Alafu maneno yanakuja, mimi maneno yangu sio kama najiandaa, yanakuja maneno hapo hapo.
Sio kama najiandaa. Mimi na post, nikisoma post, nikimaliza kusoma post tayari. Page angara mimi hadi nani madimino Simba washanicheki yani. Hivyo unafanya fanyaje wewe? Wanashangaa. Sio kama nafikiria sema maneno, mimi nikisoma tu post yako nikifika pale chini nishamaliza. Yaani kitu yani nishazoea. Naona watu wengi sasa wanakuja kuja sema hamna, hawawezi. Ni kazi nzito kwanza. Alafu mtu mwingine anakuja, ah, jamaa anatafuta kiki sijui nini. Sasa natafuta followers ya mimi sitafuta followers. Yaani mimi nishazoea. Sasa followers sitafuta kiki. Mimi na jina kubwa kitambo. Yaani kiki ninayo kitambo muda mrefu. Yaani ni sema mazoea. Ndio maana sometimes naweza comment kwenye page ya mtu ambaye hata followers nimemzidi. Ila mazoea. Nishazoea yani. Nishakuwa mgonjwa niseme comments.
Mkono muda wote inawasha.
Mimi nawacha hapa pia nimekaa na wewe hapa nda. Nawaza nini kinaendelea Instagram huko. Mikono inavimba nisipo comment.
Naomba kusikia kwanza kutoka hii. Ni style ambayo pia uliamua kujitafuta kwa style hiyo kwamba bana mimi lazima kwa siku ni comment hata 20 kwenye page tofauti tofauti.
Yaani mimi comment ni ugonjwa wangu yani. Yaani nisipo comment mikono yangu inavimba. Yaani nikiona post yote nisipo comment mikono inavimba hii. Kwa ni kitu ambacho nimezoea, watu sidhani kama yani kitu ambacho mimi nishazoea. Alafu sio leo wala jana, mimi kwanza nilikuwa mtunzi wa story. Enzi hizo Facebook huko. Kwa ni vitu ambavyo mimi ninavyo tu yani. Kwa hiyo Instagram ndo hivyo. Na post vitu vyangu, mambo yangu, ni sana post naunga nayo na comment sana. Na hapo napenda sana, nishazoea.
Muda wako unaotumia sana kwenye Instagram, si ndio?
Sana. Yaani sana. Yaani kila dakika mbili lazima nichungulie Instagram, hata kama na kazi gani, hata kama nakula, lazima nichungulie Instagram kwa nini? Yaani sitaki kupitwa. Sababu yaani nikipitwa najisikia vibaya sana. Yaani mimi nione posti imenikosha afu sija comment kama naumwa mwanangu. Yaani kama naumwa. Kwa kila saa lazima nichungulie Instagram nikiendelea, endelea na mambo yangu. Hata kama nakula, lazima nichungulie, endelea na mambo yangu.
Na ni muda gani ambao pia mara nyingi wewe unasema bana, bana nitulie na mishe zangu sasa, ni kuanzia usiku au ni muda wote tu, hata kama ni usiku labda umelala home umeshika simu lazima uingie kwenye Instagram au?
Mimi muda mwingi niko Instagram, sikudanganya. Muda mwingi hata post saa 7 saa 6 lazima unikute pale. Hata watu wajua mijini ujue. Sababu unaweza kupost saa 6 saa 7 mimi nipo, saa 8 mimi nipo. Kwani muda mwingi nipo Insta, nisiongee uongo.
Usipo comment kwenye Instagram kwenye page zozote ambazo pia maarufu, na kuna watu labda waga wanakudm bana, Cox leo mbona kwa nini huja comment leo?
Hadi simu napigiwa. Yaani kuna watu comment zangu washakuwa wagonjwa na comment zangu. Yaani sipo comment hadi simu napigiwa. Wadau wao hatukuona Instagram shida nini? Yaani simu napigiwa, DM inajaa. Watu wanataka comments, washazoea. Kuna mimi ndo na hapo wanachopenda watu. Mimi napenda watu wafurahi ujue.
Okay, kwa siku una comment labda comment ngapi?
Ah, mimi mwenyewe nasahau. Nyingi. Mwenyewe nasahau yani. Yaani comment nyingi. Hapo mimi sema mimi na page zangu. Yaani hizo page usipoona comment yangu, ujue Cox ana kitu. Na page zangu yani lazima uone comment yangu huko. Yaani usipoona ujue Cox ana kitu. Ndio maana watu usipoona lazima unicheki.
Bana, huyo ni Cox Dawayao. Nenda kwenye Instagram yake page pale, andika tu Cox Dawayao, utakutana na comment nyingi sana kwenye Instagram. Mimi ni Roger Mastori, nyuma ya kamera mshikaji wangu Kevin Charles, umetisha sana mzee wangu. Ciao.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.